أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. عجبت لذي التجارب كيف يسهو ويتلو اللهو بعد الاحتباك وموبق نفسه كسلا وجهلا وموردها محفات الهلاك ومرتهن الفضائح والخطايا يقصر في اجتهاد للفكاك بتجديد المآثم كل يوم وقصد للمحارم بانتهاك. سيعلم حين تفجأه المنايا ويكثر حوله جمع البواكي. Baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika baada ya kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika abiyati za leo za harufu ya kaf, mwenye kitabu ameanza kutuongoza kwa kutuambia: ajibtu, nimestaajabu, lidhi tajaribi, kumstaajabia mwenye kujaribiwa na ulimwengu. Kaifa yasuhu, ni vipi yuwasahau, wayatlu lahwa, na yuwayaendea machezo, baada alihtibaki, baada ya kufungwa na njia iliyonyooka. Wa mubiqi nafsihi, na namstaajabia mwenye kuiangamiza nafsi yake, kasalan, kwa uvivu, wa jahlan, na kwa ujinga, wa muridhiha, na namstaajabia mwenye kuipeleka nafsi hiyo, mahafati lhalaki, kwenye pambizo za maangamivu. Wa murtahini lfadhaihi, na namstaajabia mwenye kuweka rehani mambo ya fedheha, kula yaumin, kila siku. Wa murtahini lfadhaihi, na namstaajabia mwenye kuweka rehani mambo ya fedheha, wal khataya, na mambo ya makosa, yuqassiru, yuwadharau, fi ijtihadin, katika kujitahidi, lilfakaki, kwa kujifungua na mambo alonayo, bitajdidi lmaathimi, kwa kujadidisha madhambi, kula yaumin, kila siku, wa qasdin, na kukusudia, lilmaharimi, kwa mambo aloyaharamisha Mwenyezi Mungu, bintihaki, kwa kuyapandamanisha. Sayalamu, atajua, hina tafjauhu almanaya, wakati atakapomshambulia yeye mauti, wa yakthuru haulahu, na watakapokithiri pambizoni mwake, jam'ul bawaki, mkusanyiko wa wanawake wenye kulia. Ndugu zangu, hizi ndiyo baiti tano za leo ambazo kwa mfumo wake ndiyo tutafuata Katika kukumbushana na kuregeshana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameanza mwenye kitabu kwa kutuambia ajibtu lidhi tajaribi kaifa yasuhu, namstaajabia mwenye kupewa mitihani na hii dunia yuwasahau vipi? Hii ndiyo sampuli ya kwanza aliyotuanzia nayo leo, kwamba katika maajabu ni kuwa mwanadamu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu humuonda na mitihani kila siku. Leo Mwenyezi Mungu humjaalia jambo la kufurahisha, kesho jambo la kuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali hizi anazomuonda nazo mwanadamu huwaje akasahau? Mwenyezi Mungu alituambia katika Suratul Mulki, aya ambayo imefafanua wazi malengo yake. Mwenyezi Mungu aliposema alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu amewaonda nyinyi. Mwenyezi Mungu amewaonda kwa kuwaumbia mauti na kuwaumbia uhai. Amewaonda awaangalie ni nani ambaye atamkumbuka Mwenyezi Mungu akifirishe matendo mema. Sasa mtu ambaye jana alipatwa na jambo la kumhuzunisha, leo amepatwa na jambo la kumfurahisha, leo kumeingia kilio nyumbani kwake, kesho kumeingia kicheko nyumbani kwake, wamsahau vipi Mwenyezi Mungu katika hali kama hizi? Mbaya zaidi si kumsahau Mungu. Mwenye kitabu asema wayatlu lahwa ba'da al-ihtibaki, yuwayaendea pumbao, yuwayaendea mambo ya starehe, yuwayaendea mambo ya machezo baada ya kuijua ile njia ya sawa na baada ya kulazimishwa kuishika njia ya sawa, yeye yuachana nayo, yuwaendea mambo ya mapumbao. Hili ni jambo la kustaajabisha kwa hakika. Na mwenye kitabu leo atuelezea mambo ambayo kwa hakika yastaajabisha, na mtu mwenye kushikana nayo huwa yuko katika hali ya kustaajabisha. Leo amefurahika kwa mazuri yaliyokuja nyumbani, kesho ameshasahau, amepatwa na huzuni, amesahau yaliyokuja jana, ameshika yale ya leo. Katika hali hizi za kuwa leo furaha, kesho huzuni, leo wapatwa na hili, wamsahau vipi Mungu? Yule mwenye kutunga shairi alitunga akasema, ala dha madha nnasu, watu wamepita katika hali hizi hizi tupitazo sisi, ijtima'un wa furqatun wa mautun wa mauludun wa qalin wa wamiqu, mambo sita. Asema waliopita zamani walipitia haya mambo sita, na sisi pia tutayapitia hayo hayo sita. Ijtimaa, kuna wakati mtakusanyika, mtakaa pamoja, mtazungumza. Wa furqa, kuna wakati mtatengana. Wa maut, kuna wakati mmoja atatutangulia mbele za haki. Wa maulud, huku wengine watazaliwa. Wa qalin wa wamiqu, wengine watachukia, wengine watapenda. Hali ya maisha ndiyo hiyo. Katika hali zote hizi hufai kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kusahau Mwenyezi Mungu ni moja katika sampuli za mtu kuhasirika. Aendelea kusema mwenye kitabu, wa mubiqi nafsihi kasalan wa jahla, na mstaajabia mtu mwenye kuiangamiza nafsi yake kwa mambo mawili, uvivu na ujinga. Na haya ndiyo mambo hakika yenye kuangamiza. Hata tulikizungumza katika maudhu jana ya Ijumaa kuwa uvivu ni katika mambo yenye kuangamiza hakika. Sasa uvivu uchanganyikane na ujinga, yaani mtu baada ya kuwa hakusoma halafu ni mvivu, subhanallah, hapo ndio masikitiko makubwa zaidi, ndiyo nafsi yake ameiangamiza kabisa.
Na imebainika leo kuwa umma wa Kiislamu katika mambo yaloufanya umma wa Kiislamu uwe nyuma ni ujinga na uvivu. Katika mambo yaliyotufanya Waislamu leo tuwe nyuma, manake watu wameketi kuulizana, limadha taqaddama ghairuna, wengine wetu mbona wako mbele, walimadha taakharna nahnu, mbona sisi twaonekana tuko nyuma. Ikabainika kuwa katika mambo yaliyotuonesha sisi tuko nyuma ni ujinga na uvivu. Wewe ukiamka saa 7 za usiku na saa 8 za usiku watakaduka ununue utakacho, huwa watarajia kupata la nani? La mtu katika sisi ama la asokuwa sisi? Bila shaka ni la mtu asiyekuwa sisi. Sisi tuko wapi? Uvivu umetushinda, tumelala. Wataka kitu mapema asubuhi ununue, ama wataka huduma yoyote, watarajia utahudumiwa na nani kwa haraka? Mtu katika sisi ama asokuwa sisi? Utaona ni mtu asokuwa sisi. Sisi kwanza tumelala, hatuna haraka ya kurauka, hatuna haraka ya biashara, kila kitu sisi tuko nyuma. Ndio wakasema kuwa ujinga ni mojawapo wa sababu kubwa zinazomfanya Muislamu abakie nyuma, haswa ukichanganya na uvivu, ukichanganyikana na uvivu. Mtu aweza kuwa mjinga, lakini kwa kuwa si mvivu ni mbidii, ujinga wake ukaondoshwa na ile bidii yake. Lakini ujinga changanya na uvivu, Muislamu huyo ameangamia. Ndio wakasema umma hivi sasa hauandamwi na Waislamu ambao ni wajinga 100%. Yaani sisi Waislamu wa leo sio kuwa hatukusoma kabisa. Ujinga unaokusudiwa sio wa kusoma kabisa, lakini ni ujinga wa kusoma bila kumaliza masomo, ndio ujinga unaokusudiwa. Yaani mtu amesoma kidogo dini halafu akaacha akaangalia mengine. Huyo mtu ni hatari hata kumliko yule ambaye hakusoma kabisa. Ni hatari huyo, kwa sababu unachomwambia atakwambia sisi pia tunsoma bana, madarasa sisi pia tulienda na mengi twayajua, na hajui kitu, ni mjinga. Mimi huuliza mara kwa mara, ili uambiwe umesoma shule watakiwa ufikie daraja gani? Ndio uambiwe wewe umesoma shule ukaelewa, ufikie daraja gani ama upate shahada gani? Wenye kujibu atajibu. Ukimaliza darasa la 8 hujasoma, bali wewe ndio hatari wa kwenda kuunganisha waya za umeme urepue, kwa sababu utaonyeshwa vitu viwili vitatu, utaonyeshwa waya huku unganisha na huku utawaka, utataka kupanda kwenye nguzo hizi za umeme, utachanganya mambo, utaturepua sote, kwa sababu ile elimu ndogo ndio mbaya zaidi hata kuliko ule mjinga. Ule mjinga ukimwambia panda atakataa. Huyu wa darasa la 8 ataona elimu niliyopata yachanganya hii na hii, naweza kupanda katika transformer pale, arepuke. Je, ni form 4? Ikabainika form 4 pia bado hujafanya nini? Hujasoma kwa wakati wetu wa leo, kwa uchache mpaka upate digiri. Ukishapata digiri sasa ndio wewe waonekana umesoma kidogo. Sasa ikiwa huu upande wa dunia twauwekea vipimo, vipi upande wa akhira? Ukome darasa la 3 halafu utoke na hadithi 2, wadai na wewe umefanya nini? Umesoma. Haya masikitiko, hawa wenye hadithi 2 3 ndio wanaoutatiza huu umma, ndio wanaojiangamiza nafsi zao, hawa wanaozungumzwa na mwenye kitabu. Wamubiqi nafsihi kasalan wa jahla, wajiangamiza kwa uvivu na ujinga, lakini mtu hataki kukubali kuwa yeye ni mjinga. Ndio wakasema ulama, wanasema ibtilaukum bimajnun khairun min ibtilaikum binisfi aqil, ni bora Mungu awape mtihani mwaishi na mwendazimu kuliko awape mtihani mwaishi na mtu nusu akili, yani zaingia na kutoka. Huwa mbaya zaidi ni nani? Ule mwendazimu wewe ushajua huyu mwendazimu utajiepusha naye, huyu zaingia na kutoka ndo hatari, haujui wakati gani ni mzima, Wakati gani zimetoka. Kwa hiyo huyu ndio mwenye kukutatiza huyu. Ndio hawa wenye hadithi mbili tatu, mara hujiona ziko filhali haziko. Wakasema kadhalika, wabtilaukum bijahilin khairun min ibtilaikum bishibhi alim, bora muishi na mtu mjinga kuliko muishi na mtu amefanana na alosoma alafu kumbe hakusoma. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja katika hadithi wakati Mtume sallallahu aliposema kuhusu mambo ya akhiru zaman. Mtume akasema Mwenyezi Mungu haiondoshi ilmu moja kwa moja, inna Allaha la yanzi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri rijali, Mwenyezi Mungu hakufanyi umelala ukiamka hujui tena, jana wajua, leo ukiamka huzipati. Hakwendi hivyo. Walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, Mwenyezi Mungu huondosha wanazuoni, ndio elimu inavyoondoka hivyo. Hatta idha lam yubqi alima, Mwenyezi Mungu ikifikia hakubakisha tena mwanachuoni, wanazuoni wote wametangulia. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu wana haja ya kuongozwa, wataweka viongozi wajinga hawa wa mubiqi nafsihi kasalan wa jahla. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu wataweka viongozi wajinga. Faaftau fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Ndivyo hadithi ya Mtume inavyosema. Wataulizwa maswali, na kwa kuwa wao wakiulizwa lazima waoneshe umufti, watajibu. Wakijibu watajiangamiza wao na wataangamiza wengine, watapotea wao na watapoteza umma. Sasa ujinga, ndugu zangu, ni katika mambo ambayo yanamfanya huyu mtungaji amstaajabie Muislamu. Kwa nini ujiangamize kwa uvivu na ujinga, filhali Mtume sallallahu alaihi wasallam akijilinda na uvivu, Mtume akiwaombea dua wabarikiwe wenye kurauka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhimiza, ndio aya za mwanzo zilizoshuka za iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wawaje wewe uridhike kubakia katika ujinga. Mwenye kitabu asema mtu huyo ni wa pili ambaye mimi namstaajabia. Mtu wa tatu wa muridhiha, namstaajabia mtu mwenye kuipeleka nafsi yake mahafatil halaki, sehemu za uangamivu. Mimi namstaajabia, yani mtu yajua hapa mimi nikilifanya hili naenda motoni, alafu yafanya. Kwa hiyo amejipeleka yeye mwenyewe. Mtu yajua hili lamkasirisha Mungu, alafu yalifanya. Yajua hili nikilifanya nitapata adhabu, yalifanya. Asema huyu ni mwingine namstaajabia. Bali huu ndio ule wazimu wenyewe. Kuna wazimu fulani ambao humpata mtu bila kujijua kuwa yeye ana wazimu. Mfano wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo katika kile kipindi cha utoto hujiona na akili sana, kumbe kuna mambo huyafanya yafanana na mwenda wazimu. Mtoto mdogo ajua mathalan, mimi hapa nikishika hii glasi nikiangusha itavunjika, lakini kwa sababu ajiona na akili sana ataiangusha na itavunjika. Huo ndio ule wazimu wenyewe. Kisha akasema nilikuwa sijui kama itafanya nini, itavunjika. Afanye vioja hivi na vile. Sasa mtu anayefanya jambo na yuwajua mwisho wake ni mbaya, halafu alifanya vile vile, kama si wazimu tuuiteje? Ajua hili laniangamiza, kisha yalifanya. Mbona haumuoni mtu yule kwenda kushika waya ya umeme? Yaani atoke mtu aone hii waya ina shoti, ana wazimu aishike? Hawezi kuishika, apeleke mkono, manake utastaajabisha mno. Ulipeleka vipi mkono na wajua pana shoti itakupiga hapa? Hustahiki kupewa pole wewe, kwa sababu umejipeleka mwenyewe. Basi katika madhambi kadhalika, wajua hili laniangamiza, waenda wewe wastaajabisha kwa hakika, manake umefanya jambo hufai kupewa pole ndani yake. Haya ni maneno ya mwenye kitabu atuambia, wa murtahini alfadaihi wal khataya. Mtu wa nne namstaajabia ni mtu ambaye yuwaweka rehani, lakini rehani aekayo ni ya madhambi na mambo ya fedheha. Wajua kwa Mwenyezi Mungu sisi tuweka rehani. Wewe ukiswali hii swala ya Isha hapa, ukiswali umeweka rehani kwa Mungu, iko siku Mwenyezi Mungu atakuregeshea malipo ya hii swala.
Utakwenda chukua malipo yake. Ukiamua leo mimi natoa sadaka, umeweka rehani kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ipo siku utakwenda kurejeshewa malipo ya ile sadaka uliotoa. Sasa rehani unazoziweka rehani zipi? Mwenye kitabu asema mimi namstaajabia mtu anayezijua rehani nzuri nzuri za kuweka, lakini yeye rehani aekazo ni fedheha, rehani aekazo ni makosa anaomkosea Mungu. Huyu pia yuanistaajabisha. Mwenye kitabu aendelea kusema sampuli za mtu kuweka rehani za kumkasirisha Mwenyezi Mungu, rehani za makosa ni zipi? Asema bitajdidil maathimi kulla yawm. Na mstaajabia mtu ambaye kila siku ana dhambi jipya yuafanya, kila siku ana dhambi jipya yualifanya, hajalifanya jana. Kwa hiyo ni mbidii mno wa kubuni madhambi, ni mbidii mno wa wanaita ku create. Ni huyu mtu ni creative, ni mtu anaweza sana kubuni, lakini kubuni ya kumkasirisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qasdin lilmaharimi bintihaki, sampuli ya kuweka rehani za fedheha ni mtu kuyafanya mambo ya haramu tena bila kujali, kufanya mambo ya haramu bila kuogopa. Huyu ni katika watu ambao wanastaajabisha. Mwenye kitabu anamaliza ubeti wa mwisho huu, asema sayalamu hina tafjauhu almanaya. Wewe ukimwona mtu katika hali zote tulotaja, wallahi siku mauti yakimshambulia vup, ndo atashtuka, mimi nilikuwa nafanya nini? Ile mauti yakifika, na wakati huo hauna kurudi nyuma, ndugu zangu, hauna kurudi nyuma. Mauti yakija, Mwenyezi Mungu ametuambia fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hayakupunguzi dakika wala hayakuongezei hata ukafanya nini. Sekunde zikikoma zimekoma, kuwa katika nguvu, kuwa katika cheo, kuwa katika hali yoyote, zikifika zimefika. Sasa endapo unaoyaona ya kumpelekea Mwenyezi Mungu ni mambo ya makosa na madhambi, endelea. Lakini siku mauti yakikujilia, hapo ndo utashtuka. Lakini kushtuka wakati huo kwasaidia nini? Kushtuka sasa. Endapo mtu yuwaona kufanya mambo ya madhambi, mtu yuwaona kumpelekea Mwenyezi Mungu zawadi mbovu mbovu, mtu yajua hili ni ovu lakini alisongelea, ikiwa hiyo ndiyo style nzuri ya maisha ulioichagua, endelea nayo. Lakini siku mauti yakikushambulia, ndugu yangu, siku hiyo ndiyo wataka kufungua macho. Hiyo kumbe ni siku ya kufunga macho. Hakuna kusaidika wakati huo. Kusaidika ni sasa, miguu mizima, mikono mizima, wapumua, afya. Sasa ndio kila kitu. Sasa ndio hali ya yule mwenye kulima. Ukilima sasa utavuna kesho. Ukisubiri kesho eti ndio ulime, umechelewa, kwa sababu watu wako wakati wa kufanya nini? Wa kuvuna. Wewe ndo wataka kulima, umechelewa ndugu yangu. Haya ndugu zangu, ndio ambayo mwenye kitabu leo ametukumbusha nao kwa Mwenyezi Mungu, kwamba kila mmoja katika sisi akumbuke kuwa iko siku hakuna atakayebakia, hakuna. Kila mtu katika sisi na dakika zake na sekunde zake na mahala pake. Kila mmoja ataondoka kwa staili yake, lakini mauti ni yale yale. Basi kama wakiri utaondoka, fanya mambo yatakutuliza jicho siku ukiondoka, kwa sababu maisha ya duniani ni mafupi. Hata ukastarehe humalizi, hata ukafanya nini humalizi. Huko ndiko kwenye starehe zenyewe. Mwenyezi Mungu kwa haya atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.